The Honorable Martha Wangari Karua, na tumkaribishe. Hi sis. Hi sis.
Asante sana. God is good and all the time. Viongozi wa kanisa, my fellow principals na wale wote mmeingia kwa hii nyumba la Mungu kuomba leo. Hamjambo. Tuko kwa kanisa yenye mipango kana mutaratara. Nchi nayo inahitaji mipango, na mipango ya nchi ni kufuata sheria zetu. Yale maovu yote tunaona ni sababu ya kutojali sheria na kutumia matakwa ya mtu na uhuni, ila twetaga na githungu impunity. Kwa hivyo tunaona andu makirumirira mutaratara, mambo yote huwa sawa, sababu tunafuata yale tumekubaliana. Kwa hivyo wale wote tungependa utulivu urudi kwa nchi, sheria ifuatwe, haki yako isimamiwe, pesa yako ilindwe na ikutumikie, uhai wako ulindwe na zile bunduki tumenunua za kulinda uhai wako na si za kukuua. Zote tukubaliane ya kwamba tutafute uongozi bora na tutoke kwa uongozi mbovu. Na kanisa linatukumbusha katika James, na usiniulize ni James gapi. Mimi siendi nikiquote, tumeona wa kuquote vile wanaendelea. Tujue tunaambiwa faith without action is. Basi wale tunaomba mambo iwe sawa, tuwe tayari kufanya vitendo za kuleta mambo iwe sawa. Yaani ile unatamka na mdomo iwe ndio unatenda. Nikimalizia nikuambie usiwekwe hofu kwa roho yako. Iko wengi wamesimama na microphone kama mimi wakieleza vile wataiba uchaguzi unayokuja. Hiyo mmeisikia? Hiyo ni ya kukubabaisha. Mtu asifikirie yeye mwenyewe ndio ako na akili. Mungu alitupatia akili sisi sote. Vile unapanga, tunapanga kulinda sheria. Kwa hivyo mambo matatu na kuuliza. Weka kura yako tayari, kama huna chukua. Ni makosa kutochukua kura sababu unawacha nchi iende na wahuni. Chukua kura, piga kura, linda kura yako. Vile tutalinda, tutaambiliana huko nje. Lakini hakuna mtu tutaruhusia kuimba kura zetu. Hiyo tumekubali. Na ndivyo msibabaike sana. Nitamwambia iko wimbo napenda sana wa hii PCEA, ile inakuweka roho ya kujua huwezi ukashindwa kama ile unataka ni.
Bwana asifiwe. Asanteni sana kutukaribisha na nishukuru sana tulipoingia hapa. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja kwa kanisa hili, lakini wakati tumeingia na Mheshimiwa Riggy G tukiwa na Mheshimiwa Matiang'i na Martha Karua, yale makaribisho tumepewa hapa kwanza yametutuliza. Na one of the elders alituambia, mkifika hapa you have come to your father's house. Feel at home, na uambie yeyote anakuuliza, uambie I'm in my father's house. And that is how a church is supposed to be. Pahala ambapo haijalishi wiki yako imekuwa namna gani, ama mwezi ama mwaka umekuwa mgumu vipi, na ushuru wa Zakayo, ukifika hapa moyo wako unatulia, sababu uko kwa nyumba ya baba wako. Leo tukija PCEA Utawala, tushukuru sana viongozi wa hapa, sababu PCEA Church Imekuwa kati ya yale makanisa yameshambuliwa na polisi na wale wahuni na hata tear gas kutupa kwenye kanisa. Kule Mwiki, kule Kariobangi, kanisa la ACK kule Witima, kanisa la Catholic the Holy Family Basilica, wale munakumbuka wakati wa Gen Z, tear gas ilirushwa ndani. Watoto wadogo wa Gen Z wametorokea kanisani na risasi zikafyatuliwa hadi ndani ya kanisa, watu wakajeruhiwa. Leo tukiwa hapa, tuomba ya kwamba kanisa muendelee kuombea taifa letu, sababu what is happening in our country is a violation of our constitution. Our constitution guarantees certain rights and freedoms. One of the most sacred of all is that of freedom of worship. When you come to a church as you have come today with your family, you must be at peace with your God and at peace with yourself. No one has a right kuja hapa akudhulumu na akuumize na atupe tear gas ndani ya kanisa. So leo tuwashukuru viongozi wa kanisa hili, sababu kuna makanisa mengine wameogopa, wanasema Riggy G akiingia kwa kanisa yako kutakuwa na shida. Lakini tunashukuru, si mmetukaribisha? Na leo pia tuseme ya kwamba what the police and the goons are doing. Tuliongea na IG Kanja tarehe 30. He undertook, the IG of police, ya kwamba haitafanyika tena mikutano ya upinzani, mikutano ya one team, one term iweze kuwa disrupted. Haitafanyika tena kanisani kuwe na tear gas ama Wakristo wadhulumiwe, kina mama na watoto wakiwa kanisani. Hadi jana mambo haya bado yanaendelea. Kakamega kule jana there was an attempted disruption ya one of our one term meetings. And unfortunately, another life was lost yesterday in Western Kenya. Tukitoka Ingo leo tumehuzunika na yale yamefanyika jana. Hapa Kitengela tulikuwa tena na mkutano mwingine wa one term. Tena kijana mwingine akawawa tena. So we are saying this to the president and this government ya kwamba this senseless loss of life, use of excessive force by the police, and the unholy alliance with goons is a total violation of our constitution. So tutaendelea kusimama na kanisa na wale wote ambao wanaamini kwa haki. Asanteni sana kutukaribisha siku ya leo na Mungu awabariki.
Nataka tumkaribishe our sister